Vipi? Umekuwaje wewe? Umekuja na hasira, umeingia ndani, umechukua panga. Tatizo nini?
Mzee, mimi sipendi dharau kwenye hichi kijiji. Unajua hichi kijiji kuna vijana wanadharau sana.
Usiponisikiliza mimi babako, nataka umsikilize nani? Au nani wa kumweleza maneno kama haya? Unataka huko kumwambie nani? Hebu njoo. Hebu kaa hapo. Njoo, njoo, njoo. Kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Hebu niambie, una tatizo gani hasa mpaka limepelekea wewe kuwa katika hali kama hii? Nini tatizo hasa?
Baba, unajua hichi kijiji vijana hapa wote wanadharau. Wanafahamu fika kwamba Pendo mimi ni mchumba wangu. Sasa iweje wanakuwa wananizushia zushia vitu vya ajabu? Oh, Pendo hakupendi, Pendo si nini? Wala hataki kabisa kunisikia. Huu si unafiki mzee?
Wewe hizi habari kakueleza nani?
Mgulu.
Niachie mimi. Mimi nitalimaliza. Na nitalimaliza kimya kimya pasipokuwa na ushahidi wa aina yoyote. Matokeo utayaona kuanzia kesho na kuendelea. Na huyu Biminzi huyu ambaye ndio anajifanya yeye chokochoko wa kutuletea matatizo ndani ya nyumba yangu, salamu atazipata kupitia hili hili. Peleka panga ndani.
Mgulu mdogo wangu, nimekuita na maongezi na wewe. Nimepata taarifa hapa kijijini una ugomvi na Maganga, mtoto wa mzee Moto. Na kuomba mdogo wangu, achana na mazoea na ile familia. Achana ugomvi na Maganga. Mzee Moto hapa kijijini ni nani asimfahamu? Kila mtu anaiogopa ile familia. Na kuomba mdogo wangu, sitaki ugomvi na mzee Moto.
Dada, hakuna kitabu kilichoandikwa kuwa mchawi aogopwe. Naye ana haki ya kuambiwa kama anavyokosea mwingine. Alafu mimi nilikuwa nafikisha ujumbe tu. Kwani mimi kosa langu ni nini?
Mgulu, ni nani asiyejua kwamba Maganga ni mkorofi katika hichi kijiji? Umeona kijana gani anamsogelea kwenda kwao kupeleka malalamiko? Ni nani anayemfuata Maganga? Kwa nini wewe? Nakukanya mdogo wangu. Nakukanya tena, sitaki mazoea na Maganga. Tumebaki wawili. Ni mimi na wewe. Naomba achana na ile familia mzee Moto. Kijiji chote wanamuogopa mzee Moto. Kijiji kizima nani asiyewajua? Sitaki mazoea na Maganga. Naomba achana na hiyo familia mdogo wangu.
Dada, mzee Moto sio Mungu. Na kwenye hichi kijiji sio balozi wa nyumba kumi, sio mwenyekiti, sio mjumbe, hana cheo chochote kwenye hichi kijiji. Sasa inakuweje mimi nimuogope? Mimi namuogopa huyu aliye juu, lakini hawa wengine hapana.
Mgulu, nisikilize mimi, nisikilize mimi mdogo wangu. Kila mtu anamuogopa katika hichi kijiji. Kila mtu anamuogopa mzee Moto. Wewe ni nani? Sitaki kupoteza mdogo wangu. Naomba nisikize mimi. Achana na Maganga, achana na hiyo familia. Nakupenda sana mdogo wangu. Nadhani umenielewa.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sisi binadamu tumezaliwa siku hii na tutakufa siku hii. Siwezi nikamwogopa binadamu mwenzangu. Dada, acha mimi nikawinde bwana.
Mgulu. Mgulu wewe, nakukanya tena Mgulu wewe. Mgulu.
Pendo, una habari kuwa Mgulu amefariki?
Ha! Mgulu kafariki? Wewe hizi habari umezitoa wapi? Si ni jana tu kisimani pale nimemtuma apeleke ujumbe kwa Maganga.
Na inavyosemekana kuwa huyu mzee Moto babake na Maganga ndio ili tukio anahusika.
Kazi ninayo.
Na jana jioni pale kijiweni kulitokea vurugu Maganga na Maguru. Yaani kidogo wapigane ndio wanakijiji kwenda kuamua.
We.
Maganga alikuwa na hiyo miasira. Hii kuwepo.
Yaani huyu Maganga angejua nisivyompenda mimi. Sivyotaka hata kumsikia kwenye masikio yangu wala hata kumuona. Na cha kushangaza ni juzi kaleta barua ya posa na bibi amepokea na pesa zote amekula. Yaani hivyo bibi asivyotaka mimi kusikia nimeolewa na Maganga, ndivyo hata mimi sitaki kumuona wala kumsikia kwenye masikio yangu, na simpendi, simtaki hata kumuona. Ha! Yaani sijui hata nifanye nini.
Wewe naye mbona umechelewa hivi? Yaani muda wote umetuweka tu hapa.
Nilipokuwa njiani nilikutana na Maganga na akanipatia huu ujumbe nije kumpa Pendo.
Maganga huyu huyu?
Ndio, huyu huyu Maganga.
Mlete hiyo barua.
We vipi? Mtoni. Lakini si nilikwambia Pendo. Leo yapo wapi? Cha kukushauri, yani hii barua, mguu wangu mguu wako, twende kwa mwenyekiti. Au kama vipi, tukame bibi yako.
Bibi yangu mimi? Achana na swala la bibi, leta nikuonyeshe. Bibi yangu unamjua vizuri? Hii ni mkali. Bado tena tumpeleke na hii barua aone na kilichomo humu. Mimi nadhani hilo sio wazo sahihi.
Wewe.
Nafikiri cha msingi ni kuitunza hii barua na kuipeleka tu kwa mwenyekiti ili iwe ushahidi hata kwangu mimi mwenyewe kuhusiana na maneno aliyoandika Maganga.
Nimekuelewa, lakini barua hii tungempelekea bibi kwanza, bibi ndo akachukue na nilie maamuzi yake, je itakuwaje? Lakini sio tu sisi twende moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti. Hiyo inakuwa sio vizuri Pendo.
Bibi yangu ni mkorofi Zawadi, na ukisema tumpelekee tena hii barua ndo nitazidi kuzidisha migogoro hapa kijijini.
Sawa, maisha ni kama pishi la ubwabwa, chini moto, juu moto. Twende mbele kwa mbele, tutajua la kufanya. Twendeni.
Samahani kaka.
Bila samahani rafiki yangu.
Habari kaka?
Na ni nzuri.
Samahani, nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mtasha.
Mzee Mtasha? Samahani bwana. Naomba tufahamiane kidogo kwa sababu naomba kujua mahusiano yako wewe na Mzee Mtasha, kwa sababu unajua dunia imeshabadilika ndugu yangu. Naweza nikakuelekeza leo hapa matokeo yako ukanizunguka ukaenda ukafanya tukio lako. Mambo yakawa yameharibika tena kwa mzee wetu. Nilikuwa naomba kujua mahusiano yako kwanza na Mzee Mtasha ili nijue kama ni mtu wa amani au la. Si unaelewa tena ndugu yangu.
Kwanza mimi nikutoe hofu juu ya hilo. Mimi naitwa Simon. Naishi mjini na niko chuo kule. Mzee Mtasha ni babu yangu mimi. Sasa nina muda mrefu kidogo, takriban miaka kama 7 hivi. Sasa naona kama ramani zinanichanganya kidogo na hii hali ya hewa ya masika hii inakuwa sielewi kabisa.
Karibu sana kijijini kwetu.
Asante sana.
Tena karibu mno. Mzee Mtasha ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mzee wangu. Kwa hiyo umefika. Alafu kumbe Mzee Mtasha ana mjukuu mkubwa kiasi hiki. Tumekuza bwana. Karibu sana, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Karibu sana nyumbani. Naomba mzigo wako nikusaidie bwana. Karibu sana nyumbani. Karibu mno. Natoka shamba naelekea nyumbani kwangu bondeni huko. Lakini naomba nikupeleke bwana nyumbani. Karibu sana kwenye ardhi ya nyumbani. Karibu sana. Unajua bwana, hiki kijiji tuna neema ndugu yangu. Tunayo neema acha kabisa. Ndio maana ukiona hii kijani yote hii unayoiona yote, hii kijani yote ni kwa sababu huku sisi tumebarikiwa, mazao yanastawi kwa wingi, mvua ni nyingi za kutosha, tunapata chakula kingi cha kutosha. Aisee, karibu sana ardhi ya nyumbani. Na ndio maana sisi huku kwetu bwana, sio kama nyinyi huko kwenu. Huku sisi tunapata upepo wa asili. Nyinyi kule kwenu mna yale manini yale ma AC.
AC.
Huku sisi bwana tunapata vitu asili. Ndio maana huwezi ukakuta mtu huku ana upungufu wa nguvu za kiume. Huku kwetu mambo safi bwana. Sisi huku ardhi yetu ni nzuri, safi, mazingira yako vizuri. Kwa tunashukuru Mungu bwana kwenye hilo. Kijiji chetu ni chenye neema sana. Bwana Simoni.
Simoni.
Si.
Ndugu zangu, hiki kifo cha ndugu yetu nyinyi mnakizungumziaje? Na tunaonekana tumelizika kabisa yani. Hivi kweli linaingia akilini hili jamaa?
Hili jambo sio kwako, bali ni kwa vijana wote wa hiki kijiji. Haiwezekani kila siku sisi tunaishi kama watumwa. Sasa mimi kama kijana hiki kijiji siwezi kukubali. Lazima tuungane sisi sote, tutengeneze nguvu moja ili twende tukapambane.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu.
Mwenyekiti.
Karibu na Mzee Moto.
Oh, habari yako?
Salama bwana, habari za kazi kazi huko?
Nzuri kabisa.
Karibu Mzee Moto.
Asante mwenyekiti.
Karibu Mlanda.
Hapana, mimi sio mkaaji na wala sihitaji huu mlanda.
Mzee Moto, tena imekuwa afadhali umenikuta na mimi niko hapa haraka haraka na malizia malizia kuwapa hawa kuku zangu maji pumba pumba ili niende wapi? Msibani. Toka msibani niende shamba kaangalie angalie na hawa ndege ndege, unaona mahindi yameshaanza kuota sasa, sije kaliwaliwa na kwale hao. Ulikuwa unasemaje? Karibu Mzee Moto.
Mwenyekiti, mimi nimekuja na mambo haya mawili.
mawili
Hii ni ardhi yetu, na wala tusitegemee kwamba kuna mtu atakuja kuikomboa.
Sisi wenyewe jukumu hili lipo mikononi mwetu. Haiwezekani kila siku tunateswa na mtu mmoja. Yaani nani? Eh?
Mimi nilikuwa na wazo. Na wazo hili naomba tulifanye haraka iwezekanavyo. Kwa sababu tukiendelea kukaa kimya, sisi vijana tutaisha kama kuku wa kifo. Inatakiwa tuweke fundisho ili hata kwa watu wengine waje washike adabu.
Naona huyu Biminzi anataka kunichezea. Kama alikuwa hataki mjukuu wake asiolewe na kijana wangu, kwa nini amekula pesa za kishika uchumba? Kamwambie sihitaji tena zile pesa za kishika uchumba. Mimi ninachotaka ni mke. La pili,
Ndio.
kama yeye anajifanya jeuri, atakiona cha mtema kuni.
Mimi ambacho nilikuwa nataka niwaombe ni aheri tusubirie kwanza tumstiri kijana mwenzetu Mgulu, kisha tufanye haya mambo ambayo tunataka kuyafanya.
Bwana Ngege,
Naam.
tumeshavuta subira sana, tumetumia busara sana, lakini hii subira yetu na hizi busara zetu ndio zinatuponza vijana, tunazidi kuisha. Kwa huenda hata sikukuu ijayo sisi tusiile, tukawa tayari tumeshamfuata mwenzetu. Siku zote tatizo huwa sio tatizo, lakini tatizo ni kushindwa kulitatua tatizo. Wao wamemwaga mboga, sisi tunaenda kumwaga ugali kabisa.
Hebu nikusaidie hapo.
Nina wazo. Nina wazo.
Ni sawa? Ah, basi hilo limeisha.
Yes.
Yeah. Haiwezekani wao wanatuonea sisi ba. Na tukicheka sisi wote tutakuja kuisha hapa kijijini. Hakuna kijana hata mmoja atakayebaki.